Leo sitaki niongee sana juu ya time. My friend, kitu ambayo nimeona leo Gachagua, yeye anasema anataka kuuawa. Gachagua huwezi wawa. Wewe ndio unataka kukufa. Mimi nataka nikwambie, kama unajua siku yako imefika unataka kukufa, kufa tu. Hakuna mtu, Ruto hana haja na wewe.
Yawa.
Hakuna mtu ambaye anaweza ua Gachagua. Gachagua unaua kuna nini? Surely. Wacha kuharibu jina ya serikali William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Wewe hakuna kitu ambayo uko nayo Kenya huwezi wawa. Hauna kitu yoyote ambayo uko nayo. Hatuwezi kuua because tunajua kwanza umeshika kesi kokotini, mtoto ya ndugu yako ameshikwa. Umeweka kwa jela. So ukikufa, nani atakuja kutoa huyu jamaa? Wacha kwa wewe huna kitu. My friend Gachagua, wewe ulimpichiwa, hawezi kuwa MCA, hawezi kuwa mbunge, hawezi kuwa hata women rep, hawezi kuwa president, hawezi kuwa chief, hata mzee kijiji.
Mzee wa kijiji, mzee wa kijiji.
Yawa.
Mimi nataka nikwambie, wacha kuharibu roho yetu bwana. Tumechoka kuongea juu yako na wewe ni mtu ambaye useless. Hatutaki mambo yako hapa tena Jacaranda because ya Gachagua, na wewe ni mtu ambaye ni very useless.
Don't incite Kenyan. Don't incite Kenyan.
Wacha niingie mambo ya Wamatangi. Mimi niliongea na marafiki zangu wa Kikuyu. Munajifanya ati mko opposition saa hii na mko serikali, na mnaona Wamatangi anaiba pesa kaunti ya Kiambu. Wamatangi anakuwa na 13 million pesa ya dollars ya my friend. Yaani Wamatangi, watu dawa kaunti wa Kiambu hawana pesa ya dawa ya hospitali, na wewe umeiba pesa ya kaunti, alafu mnasema Ruto aleti pesa kwa kaunti.
Na wamenyamaza. Hawataki kusema.
Ameweka kwa nyumba.
Wewe kazi yako ni kuchukua pesa, unajua ukipeleka kwa bank utajulikana umepeleka pesa kwa bank.
Yawa.
Anapita na gunia.
So wewe, nimesikia Wamatangi pesa yake amechimba chini ya floor yake.
Yawa.
Mpaka ameweka bullet proof.
Hiyo nyumba lazima ibomolewe na bomb ndio tupate pesa ndani.
Ameweka mpaka bullet proof.
Hiyo ndio bank ambayo kaunti ya Kiambu iko nayo.
Mpaka bomb proof. Ameweka mpaka bomb proof. Kwa hiyo pesa yake.
Mandugu zangu wa Kiambu, wa Kikuyu, mandugu zangu. Wamatangi anawaiba na sio Wamatangi peke yake. Magavana wa Central wote wanaiba pesa ya Wakikuyu, lakini Wakikuyu wana consider William Samoei Ruto, wanasema dawa haifiki wapi? Ati kwa hospitali.
Sasa hii ukienda kwa duka wanaongeza mpaka bei ya unga na shilingi 10.
Mimi nataka niwaambie
Ushawagundua ati uchumi ni mbaya.
Wamatangi,
Uchumi ni mbaya aje na mnaongeza mpaka bei.
wewe Wamatangi,
Tushawajua.
wewe turudisha pesa ya watu wa Kiambu wapate dawa, watoto waende shule, basari watoto waende shule. Mambo ya kuiba pesa ya kaunti wachana nayo.
Unaweka mpaka kwa shimo, mpaka bomb proof.
Ya mwisho, wacha niongee mambo ya gavana wetu wa Siaya County unaitwa James Orengo. Hiyo ni news ambayo niko nayo, ati Orengo anasema anataka kuimpeachiwa. Orengo, wacha nikwambie ndugu yangu, babangu, hata wewe ni kukaa. Wewe Orengo, wakati ulianza kumisbehave utake William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga aliongea na William Samoei Ruto wakakubali Kenya isonge.
Kama mzee amekomaa
Wewe ulijitokeza unataka kupiga William Samoei Ruto because unajua ukisimama na chama cha ODM 2027 na UDA tukikuwa nayo kwa debe utakuja kutolewa.
Yawa.
Ukaanza kulia ati William Samoei Ruto, huwezi support William Samoei Ruto because unajua nyinyi ndio wale wanadandia koti ya Raila Amolo Odinga.
na hamna maendeleo
Orengo, wewe usipojifanya, usipochunga, wewe usipochunga hata hii mwezi utaimpeachiwa.
Yawa.
Na hiyo impeachment imeanza.
hivi sasa, na imeanza kwa wabunge, mwananchi.
Mimi nataka niongee na MCAs wa Siaya. Musamee Orengo. Orengo alikuwa anafanya kitu ambaye hajui.
Alienda kwa Inda.
Orengo lazima urudi chini, usupport William Samoei Ruto 100% na ufuate Raila Amolo Odinga, na mambo ya kwenda kwa president wachana nayo.
Kwani Orengo amekuwa mwanamuziki.
Yawa.
Wewe chukua pesa uende ujenge roundabout wa Siaya, ufanyie watu wa Siaya maendeleo.
Hata paka mzee inakunywa maziwa.
Mimi nataka nikwambie Orengo, wacha kupiga William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Ukipiga William Samoei Ruto na sasa hii wanalala.
Na William Samoei Raila Amolo Odinga kwa kitanda, utarushwa nje.
Ulisimama president, uliona ama uliona?
Wewe
Ulisimama rais, uliona ama hukuona? Uliona? Orengo wewe, si ulisimama rais? Si ulirudi kwa baba? Wewe Orengo.
Ujue 2027 Ruto anaenda kusimama na chama cha ODM.
Hapana.
Come 2027.
Hatutaki. Hiyo ndio mnapanga.
Nuru Okanga.
Hatutaki.
Let me tell you one thing.
Ruto asimame na UDA.
Ruto anasimama na ODM.
Atasimama na ODM.
Ruto atakuja kusimama na ODM.
Ruto anasimama na ODM. ODM.
Hakuna.
ODM.
Ruto akisimama ODM tunahama sisi wote.
Sasa ni pati gani hiyo? Ni pati gani hiyo?
So
Tunahama.
Utaenda pati gani?
mimi ngoja.
DAP.
Pati gani?
DAP.
Anahama peke yake.
Mimi nataka niseme hivi.
Hey, Ruto asiingie ODM.
Mimi nataka niseme hivi.
Raila asimamishwe mtu wa ODM.
Mimi nataka tulia.
Hatutaki Ruto ODM.
Sawa, sawa.
Huyu jamaa ongee bwana.
Mimi nataka niseme hivi.
Na Orengo lazima aseme ukweli.
Huyu ndugu yangu Nuru Okanga rafiki yangu sana. Lakini Nuru Okanga, mimi nakuomba.
Amerepeat class 8.
Don't be a stupid.
Nataka ulekeze hao watu mandugu zangu kwa barabara mzuri. Hatutaki watu wetu wateseke. Saa hii tunalia maendeleo Luo Nyanza na hata Western. Na unajua vizuri sana without kukua kwa serikali huwezi pata maendeleo yoyote.
Umesoma katiba wewe?
Nimesoma katiba.
Inasema nini?
Ngoja, ngoja.
Katiba inasema nini?
Wacha nimalize hivi.
Katiba inasema,
Mkuwe ndani ya serikali.
katiba inasema uwe ulipigia serikali kura, uwe haukupiga kura, ni right yako president mwenye yako alete maendeleo.
That is a class 8 dropout.
Si Nuru Okanga analia si wa hakuna kwao.
Naona huyu ati huyu ndio msomi ako kwa hii.
Nuru Okanga ndiye analia ati huko kwao. Ngoja, ngoja, ngoja tu bwana.
Huyu ndio msomi.
Ngoja.
You are form 4.
Haina shida mimi, ngoja tu, ngoja tu.
Drama muache bwana. Drama muache.
Tulia.
Wacha huyu jamaa ongee bwana.
Wacha nimalize, nimalize.
Okanga muulize you are from
Hawa bwana,
You are form 4.
You are from Okanga muulize you are from.
mimi ni mtu wa university bwana. Mimi ni mtu wa university bwana.
You are not a university. You are a standard 4.
Ngoja, ngoja. Si ngoja kwanza mheshimiwa.
You are a standard 4.
Hawa ndio wanalia mambo ya maendeleo kwao na bado wanapiga serikali. Utapata maendeleo lini?
Endelea bwana.
So wewe ukipiga mambo ya serikali na unataka maendeleo, wewe hakuna maendeleo ambayo utapata. Lazima usupport William Samoei Ruto, wakina Nuru Okanga sasa kama waweza support serikali, wacha wajinyonge na kamba yao.
Na
Sauri yao, sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto.
Ruto 2027 na atasimama na chama ya UDA ama
Full stop.
Engineer, mie mic, leta mic.
ODM.
Nuru Okanga analipia
Kila kitu.
Nuru Okanga must go.
Kama mimi usiku wa manane bunge la Jacaranda.
Wapi ID?
Haya. Nilikuwa nimeenda KRA leo. KRA, ofisi ya KRA. Kulipa ushuru. Na nimepata watu wengine mpaka shosho anauliza ID. Na hiyo ni mada ya kwanza, lakini baada ya ana ID. Mambo Ruto, watu walikuwa waliweka maandamano. Waliweka maandamano kwa manake ID ilikuwa inatolewa ushuru. Akaweka ikuwa free. Akaweka ikuwa free. Akaweka ikuwa free. Sasa na mtu mwingine unakuja kungeke ati hauna ID. Wewe Mr. Ruto, hata uongeze tena hiyo pesa sasa ndio wakuwe serious. Watu wakuwe serious. Unataka kutoa Ruto, unakuja kutoa Ruto, mtu hapa na mdomo. Unaandika namba ya bibi yako, unasema niko ati Walter Njoroge, Kamau Njoroge wa Gakuria. Okay, sawa. Haya. Kuna mwenzetu alikuwa anaitwa ule gavana Waititu. Waititu alikuwa gavana, sahi ako gerezani. Hivi majuzi nilikuwa na huzuni sana, niliona Waititu mpaka niitisha supu. Aongeze supu kidogo. Nyinyi watu wa nyumba, watu wa magereza, tafadhali wacheni kuharamia Waititu bwana. Kama ni supu ya cabbage muongezeni. Kama ni supu ya githeri muongezeni tu. Tafadhali wacheni kuharamia ya supu tu. Miaka ni wana Waititu wanasema ogera tuvuka nini? Unajua hiyo kitu sio mzuri. Na mtu kama huyo. Ogera tuvuka nini?
Ogere watitu duvukani na koria jera.
Eh, hawa.
Ogere duvu katiria kanini. Omogere duvu. Waitutu gate ogere duvu. Ogere waitutu duvu. Ogere waitutu duvu. Ukiwa tu.
Sawa sawa. Rudi nyuma kidogo.